Siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 ni siku ambayo Dogo Janja anatimiza umri wa miaka kadhaa. Ni birthday yake, lakini bahati mbaya ameisherehekea siku hii akiwa kitandani, kitanda cha hospitali. Amelazwa kwa muda katika hospitali huko Sinza baada ya kuanza kusumbuliwa na homa hapo jana. Katika interview ambayo amefanya na Dizzim Online amesema kwamba shida ilianza jana ambapo alikuwa anajisikia vibaya, kifua kimebana, anashindwa kuhema vizuri, na akawa amekwenda katika ile hospitali, akamwangalia kidogo na akaruhusiwa. Amekaa kama masaa mawili akaruhusiwa, akarudi nyumbani. Lakini leo sasa asubuhi akiangalia michakato ya birthday yake leo inakuwa vipi, akaenda kwa Madee kupanga mikakati hiyo. Lakini wakati huko kwa Madee akaanza kujisikia vibaya tena, shida ile ile, kifua kinabana, anahema kwa shida, ndio hivyo tena ikabidi wamrudishe hospitali. Sasa anasema kwamba walipoenda hospitali ndio hivyo sasa ikabidi aanze kuhudumiwa, na kilichogundulika tangu jana ni pneumonia. Lakini vile vile sasa leo ikabainika kwamba ana upungufu wa maji katika mwili wake, na hivyo akawa amewekewa drip ya maji. Kwa hiyo wakati anahojiwa na Dizzim Online alikuwa drip ya maji inaendelea kuingia katika mwili wake na anaongea kwa shida kidogo. Kijana kwa kweli homa imemshika vibaya. Kwa hiyo ambacho anachosema tu ni kwamba wamuombee aweze kupona haraka na tatizo hilo ambalo linamsumbua la pneumonia liweze kupona kabisa. Na amesema kwamba katika kipindi chote ambacho amekuwa akijisikia vibaya hivyo ni mke wake Irene Uwoya ndio ambaye amekuwa akimhudumia, na akasema kwamba hata huo muda ambao wanamfanyia interview Irene alikuwa naye, lakini alikuwa amechomoka kidogo tu. Lakini pia ukipita katika peji ya Irene Uwoya masaa kama 9 hivi wakati naingiza hii sauti, aliposti picha ya Dogo Janja akiwa mdogo enzi zake zile, na akaandika happy birthday kiboko yao, Mungu akupe umri mrefu, ila ndo kama vile nilivyokuambia. Akaweka emoji hizo tatu za kucheka. Pole sana Dogo Janja na happy birthday, japo siku imekuja vibaya. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.